Naam, wanasema haba na haba timamu, ongeza tano ni saba. Baada ya mwaka kutimu, unaojaza mkoba unakuwa mtu mashumu kwako nyingi akiba. Manake haba na haba daima yajaza kibaba. Taarifa moja na nyingine, hakika utakuwa umeridhika, manake taarifa za NTV hasikwambie mtu, ni taarifa za utendeti. Lakini hivi ndio baadhi ya vipasho. Raila kutoa kauli yake Jumanne huku NASA ikishtumu vyombo vya habari. Mtoto wa miezi 6 aliyepigwa na polisi yuko mahututi huku ukatili wa polisi ukishtumiwa. Viongozi wa dini wataka Uhuru na Raila kuwajibika kuepusha maafa. Na Hellen Obiri Nyairera na Asbel Kiprop kuwaongoza wa Kenya kusaka dhahabu London. Naam, karibu katika taarifa za NTV jioni, nikiwa siko peke yangu, niite Rashid Abdalla, niko na mwenzangu Agondoa anayekupa taarifa hizi kwa ishara. Mgombea wa urais wa NASA Raila Odinga amewaambia wafuasi wake wasiende kazini kesho. Odinga ambaye amezungumza mara ya kwanza tangu kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi ameshtumu vikali mauaji yaliyotekelezwa na polisi waliokuwa wanasimamisha maandamano yaliyotokea baada ya uchaguzi. Anasema kutokana na mauaji hayo ambayo Tume ya Haki za Binadamu inasema ni watu 24. Mwanahabari wetu Andrew Cheng ana taarifa kamili.
Alipofika katika uwanja wa Kamkunji ulioko Kibra, Odinga aliwataka wenyeji kukaa kimya kwa dakika moja kama heshima na kumbukumbu kwa waliouawa na polisi walipoandamana kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais. Wafuasi wa Odinga kama yeye bado wanashikilia kuwa walishinda uchaguzi wa urais, lakini wakanyang'anywa ushindi wao. Hapa alikuandamana na wabunge kadhaa wa ODM. Odinga alikuwa na ujumbe kwa wafuasi wake.
Kwa sababu wanajubilee wameweka maaskari na wanajeshi ya bunduki kuua watu hovyo hovyo. Kesho usiotoke nyumbani, kesho hakuna kazi.
Viongozi hawa wanawataka polisi wasiwavuruge Wakenya wanaoandamana kwa amani.
Yale ambayo yalifanyika jana hapa Kibra, Mathare, Kisumu na kwingineko yote tulitabiri wiki 3 iliyopita.
And we want to tell Matiang'i that we have a constitutional right. We have a constitutional right to demonstrate when you take our victory.
Upinzani pia umeanzisha uhasama na vyombo vya habari vya humu nchini.
What we are saying is that from tomorrow, we are telling people not to buy the Daily Nation or the Sunday Nation. We are also urging you not to watch NTV mpaka ukweli ueleweke.
Odinga baadaye alienda maeneo ya Mathare kwa mkutano mwingine wa hadhara na kuomboleza na jamaa wa Stephanie Moraa, msichana mwenye umri wa miaka 8 aliyeuawa usiku wa Ijumaa na polisi. Maeneo ya Kibra yalikuwa na utulivu siku ya leo. Wengine hasa wahudumu wa matatu waliendelea na biashara zao huku askari wakishika doria. Wenyeji ambao bado walikuwa na majeraha pia walipata huduma ya kwanza kutoka kwa maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu. Andrew Ochieng, NTV.
Na kutokana na vitisho tulivyopata kutoka kwa viongozi wa NASA, ilikuwa vigumu kupata habari kutoka Mathare alikozuru Odinga. Kwa wanahabari wa NTV wakihofia maisha yao. Kwa hiyo nafikiri ya Kibera umeyapata ya Mathare, utatusamehe, maana yake tulikuwa tunahofia kitakachojiri endapo NTV ingeonekana maeneo hayo. Gavana mteule wa Nairobi Mike Sonko amewataka wakazi wa Nairobi kutofuata wito wa kinara wa muungano wa NASA Raila Odinga wa kususia kazi Jumatatu hii. Akizungumza baada ya mkutano na baadhi ya viongozi wa Nairobi waliochaguliwa katika uchaguzi wa Agosti 8, haswa wawakilishi wa wadi, Sonko alisema matamshi hayo yanachangia pakubwa katika kusambaratisha uchumi wa taifa hili.
Raila Odinga has no right to declare a public holiday. It is only the president and the Minister Interior who are mandated by the Constitution to declare a public holiday. Kwa hivyo yeye hana right ya kudeclare public holiday.
Kwa hivyo sisi tunaambia tena watu wa Nairobi, kesho mfungue maduka yenu, mfungue biashara zenu, watu wa report area zao za kazi, na tunaapili kwa polisi, mkuwe vigilant. Mtu yoyote akiibia mtu kitu, akichoma nyumba ya mtu, mudili na yeye.
Na tukiachana na masuala ya nane nane kwenda katika masuala pia vile ya usalama, ni kwamba kamanda wa kaunti ya Nairobi amekanusha taarifa za kuwa maafisa wa usalama wamehusika katika mauaji ya mtoto wa miaka 8 eneo la Mathare hapa Nairobi. Kamanda Bernard Lempamarai amedai kuwa hakuna aliyepoteza maisha yake mikononi mwa afisa wa polisi. Kauli hii inajiri baada ya walioshuhudia kudai kuwa maafisa wa GSU walimuua makusudi akiwa katika roshani ya nyumba yao. Brenda Wanga na maelezo zaidi.
Umbali tu kidogo na nyumba ya familia ya mwenda zake Stephanie Moraa, ndugu, jamaa na marafiki wamekutana kupanga mazishi ya mtoto ambaye kufikia Jumamosi asubuhi alikuwa mzima na mchangamfu kabla maisha yake kukatizwa ghafla na risasi iliyofyatuliwa na afisa wa polisi.
Mtoto akatoka akaenda kucheza, na mimi nikatoka nikaanza kufua nguo. Masaa kidogo mtoto mwingine akakimbia akaniambia, "Mama Stephanie, Stephanie amepigwa risasi, ako huko juu amekufa."
Purukushani zilikuwa barabarani ndizo zilizomfanya Stephanie na wenzake wawili kutaka kujua kinachoendelea. Kumbe uamuzi waliochukua ungezalisha maafa.
Kukimbia nikapata mama ameshakimbia huko. Kumwangalia nikapata amepigwa risasi hapa, nikaenda kutokea hapa. Kumwangalia kidogo, kwa sababu mimi ni mtu ninajua vile mtu anakufa, nikapata amekufa.
Akiwa chumbani mwake, Collins aliweza kufuatilia yaliyokuwa yakifanyika na kupitia dirisha lake alishuhudia tukio lililomwangamiza Stephanie.
Hao polisi walikuwa polisi wawili. Alikimbia akakuja karibu na hapa kwa soko. Akatoka tena akarudi pale juu. Alikuwa brown hivi na mslender. Na akakuja akasquat kwa kuna kapol ka stima hivi. Akasquat hapo. Akisha squat aka aim kwa hii plot.
Na si Collins peke yake aliyeshuhudia mauaji hayo.
Walikuwa maaskari wawili, mweupe tu ndo alikuwa ameshoot mtoto. Alikuwa amepima kitu kama 2 minutes. So mimi kuambia watoto wakimbie, ndio mtoto mmoja akabaki na risasi.
Na kwa mujibu wa maelezo ya wawili hao, polisi aliyehusika alijua vyema ni nini anachokifanya alipoweka shabaha.
Polisi vile aliaim hapo, alishoot direct. Hata si ati anaweza sema ati ni by mistake. Vile aliaim hapo alishoot hapo direct.
Lakini kauli ya kamanda wa eneo la Nairobi Bernard Leparmarai, mashahidi hawa ni waongo.
You know, those slums also have criminals who are armed. So we don't know whether the bullet, that child was killed by a bullet, all right? So let's wait for the police, the investigation to be done.
Isitoshe, anashikilia kwamba hakuna mtu yeyote aliyeuawa Nairobi na maafisa wa polisi tangu siku ya uchaguzi.
Police bullets, we cannot say, there are people who say people died, but we are not aware of those people, right?
You are not aware of the 8-year-old girl who was shot dead in Mathare?
We are not aware. That is a slum, we are not aware. There are people talk about the stray bullets. Stray bullets from who? Until investigation are done.
Kauli hii ya kupinga inatofautiana na maelezo ya hapo awali ambapo polisi walikiri kumekuwa na mauaji yaliyochangiwa na matokeo ya kura za urais. Lakini huku kauli za maafisa wa polisi zikizidi kutofautiana, hoja ya maafisa wa polisi kutumia nguvu kupita kiasi inaendelea kukashifiwa.
Tunataka ukweli ijulikane ili ulimwengu mzima iangalie hii maneno ya election vile ilikuwa.
Huku familia ya Stephanie ikisubiri uchunguzi wa maiti yake ifanywe, familia hii imeitaka serikali ieleze waziwazi ni nini kilichosababisha mtoto wao kuuawa jinsi alivyouawa. Brenda Wanga, NTV, Nairobi.
Na mtoto wa miezi 6 ambaye kwa mujibu wa madaktari kwa hali mahututi ni mmoja waliopigwa na polisi wa kutuliza ghasia mjini Kisumu wakati wa maandamano dhidi ya tangazo la mshindi wa kura za urais. Samantha Pendo alipigwa kichwani pale maafisa wa polisi walipoingia nyumbani kwao Ijumaa usiku. Oko Kusa anaripoti.
Katika chumba cha watu mahututi hospitalini Aga Khan, mwathiriwa wa umri mdogo zaidi katika ghasia za Kisumu anapigania maisha yake. Madaktari wanasema hali yake sio nzuri.
So when this child was brought, she was unconscious and she had a bump on the left head, A big swelling. And she was immediately started on treatment. She was thereafter admitted to ICU, where treatment is ongoing. She's remained critical, with obvious signs of head injury, and the team is working on getting her back, but she's quite ill. Yeah.
Kwa mujibu wa babake mtoto huyo, polisi walirusha vitoa machozi na kuwatimua nyumbani kwao.
Walifungua kimwanya kidogo, mkono kuingia, wakatupa ndani. Sasa nilikuwa na mtoto mdogo, ile harakati ya kuwa na mtoto mdogo tunatoka nje, mimi kufika wa kwanza wakafunga mlango na nje. So nikwambia fungueni, fungueni. Wanasema wai ngoja tu kidogo, nikashika mlango nikafungua. Sasa kufungua nikitoka wanasema, oh, kumbe wewe ni mzito, nyinyi ndio mnatupa mawe, nyinyi ndio mnatupa mawe. Enda pale kwa barabara utupe mawe sasa tutakupiga risasi leo. Wakaanza kunipiga. Ndio bibi yangu akitoka hivi, mwingine sijui alikuwa anajua, akapiga bibi yangu. Hapa kaanguka chini, kwenda kuamka akapiga kichwa mtoto na rungu.
That guy alikam tu kwa sababu I explained to them I have a kid, but they didn't listen.
Unajua what happened?
Hawakusikia, wakaendelea tu kutuchapa.
What happened?
So after screaming, telling them that you are killing my daughter, ndio wakastop.
Baada ya kung'amua kuwa mtoto alijeruhiwa, maafisa hao wa polisi waliamuru Joseph kumfanyia mwanawe huduma ya kwanza na kisha kutoweka ghafla.
Ndio mmoja akakuja akaniambia, kwani hujui kufanyia mtoto first aid? Nikamwambia mimi sijui, hizi vitu nitasomea wapi? Mpulize kwa mdomo alafu vute hiyo hewa na kwa mapua yake. Nikapuliza, nikavuta, nikapuliza, nikavuta, nikaona mtoto ameanza kupumua.
Pendo ni mtoto wa pili wa Joseph ambaye ni dereva wa teksi na anasema hakushiriki kwa njia yoyote maandamano ya Ijumaa usiku.
Maana thank God for that and the swelling and the
Huko Kusa, NTV.
so 4 days ile.
Na mashirika 19 ya kijamii kutoka Pwani ikiongozwa na Haki Afrika wameelezea kusikitishwa kwao na kusambaratika kwa haki za binadamu nchini kufuatia matangazo ya uchaguzi Ijumaa. Makundi yao yanamtaka Inspekta Mkuu wa Polisi Joseph Boinnet kuwazuia polisi kutumia nguvu kupita kiasi katika kuhakikisha sheria inafuatwa.
This situation is a betrayal of the peace Kenyans maintained and enjoyed on polling day. We are perturbed by the ongoing killings noted in various reports, including a statement issued yesterday by the Kenya National Commission on Human Rights indicating that at least 24 persons have been killed in various parts of the country as a direct result of excessive use of force by the Kenya police since election day. No property is worth even a single human life. Number 5, media to be allowed to practice their profession without fear or intimidation from the state or police. Kenyans have a right to know what is happening across the country. The intimidation and arrest of journalists must stop immediately, as it contravenes Article 34 of the Constitution on the independence of the media. Number 7, Kenyans must be responsible in their use of social media and stop engaging in hate speech. Relevant authorities, including NCIC, should monitor the misuse of social media and ensure arrest of culprits.
Na katibu wa chama cha muungano wa wafanyikazi COTU Francis Atwoli amewataka polisi kutotumia nguvu kupita kiasi kukabiliana na wanaandamana kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais. Atwoli anadai kuwa polisi wanatumia risasi halisi kwa wale wanaopaza malalamiko yao. COTU aidha amemtaka Rais Kenyatta kutafuta Raila na wapinzani wake kuhusu mustakabali wa Kenya.
Politicians are the people who are trying to divide Kenyans. This must be made known. Usiambie mtu ati kwenda penda ndugu yako vile unavyojipenda, na wewe hapa juu wewe mwenyewe huwezi kuongea na mwenzako from on the other side. Eh? I'm happy when the president said he was reaching out to his brother Raila Amolo Odinga. It should be done like that. It should not be just by talking. Leo mimi nataka kusikia yeye na contingent yake na deputy president wameenda kuvisit Raila Karen, kumwambia ndugu yangu pole, election imekwisha, let's work together. Raila ni mkubwa yake kwa miaka. Mtu akiwa elder, hata ukiwa young, hata ukiwa president, unanyenyekea mbele yake, ndio tulifundishwa hivyo. The president should and his deputy They should move faster and reach out to Raila. Mama Ida iko huko, awapigie chakula wakule, tuone kwa television. Kenyans will be happy. That will be a true initiative of trying to reach out to your opponent.
Na tukisalia katika masuala yanayofungamana na tarehe 8 mwezi wa 8, kwamba viongozi mbalimbali wa makanisa sasa wanataka Rais mteule Uhuru Kenyatta na kinara wa NASA Raila Odinga kuchukua hatua za dharura kuhakikisha ghasia zinazoshuhudiwa katika baadhi ya sehemu nchini zinasitishwa. Kadhalika wamemtaka Raila kuenda mahakamani iwapo hakufurahishwa na matokeo, huku akilaumu polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi. Daniel Mule anaarifu zaidi.
Katika ibada ya Jumapili hii katika makanisa na madhehebu tofauti nchini, viongozi wa makanisa waliangazia na kueneza ujumbe wa amani kwa wafuasi wa makanisa yao. Walitaja kughadhabishwa kwao na machafuko katika sehemu za nchi ambapo watu kadhaa tayari wamepoteza maisha.
For John truly baptized with water, but
Viongozi hao wamewataka Rais mteule Uhuru Kenyatta na kinara wa NASA Raila Odinga kuwajibika kabla ya maafa nchini kuongezeka.
We really want peace, and we want to speak to our brother Honorable Raila and Uhuru Kenyatta to meet, and also all the stakeholders, so that at least we have peace in Kenya.
My message to Honorable Raila Odinga, he should actually accept what the Kenyans have said graciously, and if there is any grievances, he should take them to court, because any other means will cause turmoil in this nation.
And if there are some things to discuss, they can discuss with respect, both NASA and Jubilee. And even if there are some issue they want to discuss with the IEBC, they can still call. They are all Kenyans and talk.
The president now has been elected. First of all, we congratulate him and we ask him to unite Kenya, like he said himself, extend the hand to the other who are mourning or who are beat down. Build the Kenya as one people.
Kwa mujibu wa viongozi wa kidini, kila Mkenya ana jukumu la kutekeleza iwapo Kenya itakuwa na amani katika kipindi hiki cha baada ya uchaguzi.
We want a nation that is unified. And where there are issues to be sorted, they need to be sorted out in the right way. Violence, destruction of property, and even stretching our hands to our brothers and sisters, this is uncalled for.
We therefore urge the Inspector General of Police, as well as the Police Oversight Authority, to take stern action against errant officers. We call upon the Cabinet Secretary in charge of Interior and Coordination of National Government and the Inspector General to ensure that the security apparatus do not use excess force unnecessarily and that they carry out thorough investigation on the reported police killings and brutality.
Kadhalika wamewataka wananchi kupuuza wito wa NASA kuwataka kususia kazi hapo kesho.
Ukivutwa kazi, hutaenda kwa yule ambaye alikuambia usiende kazini. Kwa hivyo tafadhali vijana, nyinyi ndio mnatuambia tuwaombee upate kazi. Sasa tumekuombea umepata kazi, usikubali tena kupoteza hiyo kazi yako kwa sababu hukwenda kazini. Kesho ni Jumatatu. Wiki nzima uchumi wa Kenya ni kama umesimama. Tuinuke twende kazini.
Viongozi hao wa vitengo tofauti vya Kipentekosto, Kievangelisti, Katoliki na Kianglikana kadhalika wanasema wako tayari kuwa wapatanishi kati ya wanasiasa nchini iwapo watahitajika kufanya hivyo. Daniel Mule, NTV.
Naam, na taarifa yake Daniel Mule atupeleka mapumzikoni, lakini natumai kwamba unatizama kama wengi wanavyoniambia hapa katika mitandao ya kijamii. Moja ni Mutuku Fred anasema anatizama NTV. Rashid usiwe na hofu. Moja anasema nimekuwa shabiki wa NTV sio kwa siasa bali kwa hiari yangu, ndio sababu sipendi siasa, bado mimi nipo. Na moja anaitwa Silas anasema nchi shirika ziwache kunyamaza na waingilie katika kabla mzozo wa uchaguzi nchini Kenya haujatokota. Unatizamia wapi? Uko wapi? Zaidi ya Rashid Abdalla NTV Kenya, hashtag NTV jioni. Mengi baada ya muda usio mrefu.
Naam, karibu katika sehemu yetu ya pili ya taarifa za NTV jioni. Tume ya Kitaifa ya Mshikamano NCIC imesema haina ufahamu wa mauaji yaliyoripotiwa katika maeneo yaliyokumbwa na ghasia zilizojiri baada ya tangazo la mshindi wa kinyang'anyiro cha urais. Mwenyekiti wa tume hiyo Francis Ole Kaparo, hata hivyo, amewataka Wakenya kujiepusha na maandamano ya fujo na pia kuwataka maafisa wa polisi kutotumia nguvu kupita kiasi katika kukabiliana na wanaoandamana.
We don't have any figures of casualties. If they are there, it is highly regrettable. No Kenyan should die as a result of this election or any other matter. We send our condolences to the families bereaved, if there are any. But I am, as a person, unaware of any fatalities. Destruction is not the way to go. Violence is not the way to go. Conflict is not the way to go. Peaceful resolution of any grievances is the way to go. And we need everybody to join hands. Everybody should be calling for peace in our land. Everybody should seek peace in our land. The political class have a duty also to seek peaceful ways of resolving their grievances. It need not be and must not be through destructive conflict. It must not be. We appeal to the media, formal and informal, to inform Kenyans accurately and not to mislead. But we are very vigilant. A few have already been arrested, and a few are also under investigation. And if they are found, they will be arrested and charged in court.
Naam, tuombeeni ili tupate kutekeleza kazi inayotukabili. Hiyo ndio kauli ya Naibu Rais William Ruto alipokuwa katika maombi ya Jumapili katika kanisa la Faith Evangelical huko Karen. Naibu Rais aidha alichukua fursa hii kuwashukuru waliopiga kura Jubilee. Amesema kuwa uchaguzi huu umekuwa wa amani zaidi kuwahi kushuhudiwa, jambo linaloashiria ukomavu wa demokrasia nchini. Ruto aliandamana na mkewe na wanawe.
It is not humanly possible to win the elections in 2013, to win the cases against the ICC, to do some of the most incredible things in 4.5 short years, and to again win this election if it wasn't the hand of God. That on the 8th of August, we all went to perform our godly and constitutional duty to vote for the leaders of our country. Then we were voters. But after that, we are all citizens of one great country, taxpayers in the nation of Kenya that will be served by government both at the national and county level equally and fairly.
Wanasema sio kila anayepiga makofi anafurahia na sio kila anayelia huwa anahisi uchungu. Tafakari hilo, tukirudi mengi katika NTV Jioni.
Naam, karibu tuende moja kwa moja katika taarifa zetu za spoti ambapo Elena Obiri, Margaret Nyairera na Asbel Kiprop watawaongoza Wakenya wengine kusaka dhahabu leo usiku katika siku ya mwisho ya mashindano ya mbio za dunia mjini London. Kuhusu mbio za jana, Mo Farah na Usain Bolt hawakuwa na siku njema baada ya kushindwa katika mbio za mwisho walizoshiriki.
Bingwa wa dunia na Olimpiki katika mbio za mita 5,000 Mo Farah alishindwa katika mbio zake za mwisho na raia wa Ethiopia Muktar Edris. Farah alimaliza wa pili huku raia wa Amerika Paul Chelimo akishinda shaba. Kuhusu kurusha mkuki, raia wa Ujerumani Johannes Vetter alishinda dhahabu huku raia wawili wa nchi ya Czech Jakub na Friedrich wakishinda shaba na fedha. Mkenya Julius Yego ambaye alikuwa bingwa mtetezi alimaliza wa mwisho. Nyota wa mbio fupi Usain Bolt alistaafu kwa uchungu alipoumia katika mbio za mita 100 za kupokezana. Uingereza iliwashangaza wengi ilipoishinda Marekani na kupata dhahabu huku Japan ikishinda shaba. Upande wa kina dada, Marekani iliibuka mshindi. Mashindano haya yatafikia tamati leo usiku. Wanariadha wa Kenya watashiriki fainali za mita 5,000 wanawake, mita 800 wanawake na mita 1500 TV.
Na katika masuala ya mchezo wa ngozi ya ng'ombe iliyowambwa ukaushwa kufumwa na hatimaye kutengezwa kabumbu ni kwamba Tottenham Hotspur wameanza msimu wao wa ligi kuu ya Uingereza kushinda mabao mawili bila jibu dhidi ya Newcastle United. Newcastle ambao wamerejea katika ligi kuu baada ya msimu mmoja katika daraja la pili walipungua kwa watu 10 baada ya Jonjo Shelvey kuonyeshwa kadi nyekundu mwanzoni mwa kipindi cha pili. Mabao ya Spurs yalifungwa baada ya hapo na Dele Alli na Ben Davies katika dakika 61 na 70 mtawalia. Spurs sasa wako katika nafasi ya tatu kwenye jedwali. Manchester United inaendelea na mechi sasa, dakika ni ya 66 na tayari Romelu Lukaku ameweza kufunga magoli mawili. Bao la kwanza ameweza kulifunga dakika 33 baada ya usaidizi wake Marcus Rashford, la pili baada ya usaidizi wake Mkhitaryan, na Manchester inaendelea na mechi hiyo. Na tumekuwa na mkanganyiko wa picha na tunaomba samahani kwa hilo. Timu ya taifa ya kandanda wachezaji wasiozidi miaka 13 ilishinda ngao katika mchuano wa Southampton nchini Uingereza. Vijana hawa waliibuka washindi baada ya kuilaza Oma mabao 2-1 katika fainali. Kenya walifika fainali ya ngao baada ya kumaliza watatu katika kombe kuu la wachezaji wasiozidi umri wa miaka 14. Walishinda Isle of Man bao 1-0. Mchuano wa kombe la Southampton unajumuisha timu za wavulana na wasichana kutoka mataifa mengi duniani katika vitengo tofauti vya umri. Na bila shaka ningekueleza mengi kuhusiana na ya sport, lakini nakufahamisha kwamba angalia uweze kuona Wakenya wakiandikisha historia na pia vile vile le kombe la Super Cup kule Hispania lafanyika leo hii wakati Real Madrid watakuwa wanakutana na timu ya Barcelona. Wengi hapo wamesema Rashid, tupo na tunafuatilia taarifa za NTV John. Naitwa Rashid Abdalla, shukrani kwake Bwana Gondoa, mwelekezi wangu mhariri na maripota wote waliojituma na watazidi kujituma ili kupa taarifa za utendeti. Niweke mahali pema moyoni.
This is NTV.
ID, please.
49 hash.